Na mtazamaji, karibu basi katika awamu ya mwisho hii ya Sema na Citizen, ambapo sasa kama unavyoona hapa kwenye meza yetu ni aina mbalimbali ya vyakula ambavyo tunakula kila siku. Lakini je, tunajua umuhimu wake, na haswa kwa wale ambao wameathirika na ugonjwa wa saratani wanastahili kula nini? Na pia niko hapa ndani ya studio na mtaalamu wa lishe Jane Wanjiru ambaye atakuwa akitueleza kwa kina tu kuhusiana na vyakula ambavyo tunaweza kula ili kuimarisha afya zetu na pia kujikinga kuweza kupata uwezekano wa kupata saratani. Karibu sana Jane.
Asante sana.
Kila wakati tunapoona vyakula vya kutoka sokoni, kuna watu wengine pengine chakula ende akakinunue katika supermarket ndio anaona kwamba kina ubora zaidi. Una kipi cha kutueleza kuhusiana na vyakula vyetu vya kiasili? Maanake sasa katika miji mbalimbali vyakula ambavyo vimetengenezwa vya haraka haraka, wenyewe wanaita fast foods, ndivyo ambavyo vinapata umaarufu zaidi.
Chakula ile ina afya, inajenga afya njema. Unaweza ipata kwa shamba, kwa soko. Pia supermarket wanaleta, lakini uwe mwangalifu isikue imekaa sana kwa supermarket, si fresh. Soko watu hupata ile iko na imetoka kwa shamba na bado iko na ile madini, bado haijakwisha nguvu. So ukitaka kununua, nunua kwa soko. Kama unaweza panda chakula yako na uwe unavuna kutoka kwa shamba yako.
Kuna vyakula ambavyo vimekuwa vikisemekana kwamba jaribu kujikinga ama kuepuka kula vyakula fulani vinakuweka katika hatari ya kupata saratani. Ukila sijui ni sukari nyingi na kuweka katika hatari ya kupata saratani. Ukweli uko wapi Jane?
Naweza sema kuna ukweli kwa sababu ya ile mafuta ukishaweka kwa moto inakuwa na ile mafuta mingi na inakuwa. So ukiweka kwa mwili hiyo mafuta mingi kutoka pengine kwa nyama iko na mafuta mingi, kutoka pengine kwa zile sausage zina mafuta mingi, mayai kila siku, hiyo yote inaweza changia mwili kuwa na mafuta ile si ya kujenga mwili, ile ya kuharibu. Ile mafuta haitoki haraka kwa mwili kwa sababu huwa mafuta inaingia kwa damu na inapanda, inatembea na damu kwenye kwa mwili.
Sasa katika hivi vyakula ambavyo tunakula, ni vipi ambavyo ukipendelea sana kuvila mbali na hivyo vya mafuta vinakuweka katika hatari ya kupata saratani, na huwa inakuwaje kuwaje mpaka ikasemekana kwamba vinakuweka katika hatari hiyo?
Lakini kuna ukweli hivyo kwa sababu kila mtu akona zile tunaita chembe chembe, na huwa hizi zinakwisha nguvu kulingana na vile mamkuli yako iko. Unaweza kuwa wewe umekuwa ukikula chakula tu ya nyama, ya mafuta mingi, ukipika chakula yako ni mafuta mingi, hauna ile kitu unaweza kula kama boga ile inamaliza mafuta ama fiber, ama hufanyi exercise, ama hunywi maji, ama unakula tu ile chakula tu ni ile nzito nzito, haukuli ile chakula nyepesi.
Fiber.
Kwa mfano unaweza pika mafuta yako na ile mafuta ile ya si ya maji maji, ile mzito. Kama wewe unapikanga na hiyo kila wakati, ujue hiyo mafuta si rahisi kusiagika kwenye mwili wako.
Lakini tunaona kwamba hayo ndo mafuta ambayo angalau bei yake iko nafuu. Sasa mtu afanyeje?
Ni kweli hiyo mafuta ni bei nafuu, lakini pia tunajiuliza, ukigojeka unajua bei itakwenda juu kwa sababu kuna matibabu. So afadhali uzuie kuliko uingie pale kwa sababu unasema ni bei kali. Kama hauwezi kabisa kununua hii mafuta ya maji maji, hakikisha umeweka kidogo zaidi, kidogo kama kijiko moja kupika chakula yako. Lakini kama unapika chakula yako, upike mboga nyingi. Ukila hizi kama ni ugali yako unakula, uwe na mboga kama hii spinach, Kama kuna hata hii inaweza kula ugali, hii inaitwa lettuce.
Lettuce na ugali.
Inaweza kula, inaweza kula.
O pengine ukiwa umeitengeneza tengeneza imekuwa inakuwa salad.
Ukimeitengeneza vizuri, unaweka kwa si uipike.
Manake ukisema ama kula hili jani moja na ugali.
Unaweza kula, unaona ukiosha vizuri, uko na ugali yako hapa. Na pia pengine umepika spinach kwa sababu wengi hawezi kula spinach imepikwa. So unatengeneza kidogo hii, unaweka kando. Ukila ugali yako unakula pamoja na boga ile haijapikwa. Unaweza weka pilipili, hii pia inasaidia kusiaga ile chakula.
Jane, ukizungumza kuhusu pilipili, kuna wengine ambao wana vidonda vya tumbo. Kula pilipili kwao inakuwa ni kizungumkuti. Mtu kama yule pengine akitaka kula kitu ambacho kitampatia manufaa ya ambayo yanatokana kwenye pilipili, ni vyakula vipi vingine ambavyo anaweza kutumia?
Unajua pilipili inaweza tibu ugonjwa wa tumbo. Si ukali, ile madini iko kwa hii pilipili inaweza saidia hata kuponya hiyo kidonda, kwa sababu hiyo kidonda ni acid.
Kweli?
Acid inamwagika, inatoka kwa ile kitu tunaita, naweza ita na Kikuyu nyogo. Hiyo boil, is it bile?
Bile.
Yes, the bile. Inamwaga maji kwa sababu ya acid nyingi. Lakini ukila hii ukule pamoja na ile chakula ingine, kama ni samaki yako, weke tu kidogo tu, inasaidia kusafisha ile mafuta iliyo ndani ya damu.
Na utakula pengine pilipili kwa muda gani? Kwa mtu hapa tunazungumza mtu ambaye pengine ana vidonda vya tumbo, atakula kwa muda gani ili kuweza kupata hayo madini yamsaidie kuponya hivyo vidonda?
Unaweza kula kwa siku moja, kila siku nakula chakula moja, pengine ya mchana kama saa hizi
Na mtu atapona kweli Jane? Manake ule moto ambao unawaka ndani ya tumbo si mchezo, alafu unakwenda kuongeza pilipili.
na kusikia, lakini si ukule ati mingi, ni moja tu, kama hii unakata nusu. Tunaangalia ile chakula itaweza kusiaga ama kusaidia kudigest. Nikiongea na Kiingereza hapo, kudigest. Kwa maana kama chakula haijasiagika na itoke, ikikaa huko kwa tumbo bado inachangia. Kwa hiyo uchafuko inaenda inatembea na damu.
Sasa tupatie mlo wa mtu ambaye anaugua saratani, anastahili kula vipi na sababu zake ni zipi?
Kwa huyu mgonjwa anafaa akiamka ale chakula iko na madini imetosha, kama ni tunaita balanced diet. Kama unakula spinach iko na ile tunaita iron, itasaidia kuongeza damu. Kama ni samaki anaweza chemsha, si ati ya fry, si anaweza kula asubuhi, kuanzia asubuhi.
Asubuhi hiyo nasema kuanzia asubuhi, tupatie mlo wa kuanzia asubuhi, mchana na jioni.
Kuanzia asubuhi huyu mgonjwa anaweza kula, unaona ndizi hii, ndizi anaweza aidha achemshe matoke ama ikiwa tu hivi mzima anaweza chemsha na ale na ile tunaita chai haina sukari, haina maziwa, inaitwa herbal tea.
Matoke.
Tunayo kama hii hibiscus, anaweza kula nayo. Kuna ile tunaita chamomile, anaweza kunywa hiyo. Kuna ile tunaita green tea, pia anaweza kula nayo.
Maziwa yana madhara gani kwa mgonjwa wa saratani?
Maziwa iko na mafuta mingi kwa ukweli, inaweza changia mafuta, na unajua saratani haipendi mafuta, huwa haipendi sukari, kwa maana inakuwa na hiyo kwa sababu ya mafuta mingi, na pia sukari pia huwa inachangia kuenea hizo chembe chembe, kukua, kumultiply. Sasa zikiongezeka zikiongezeka, pia mwili una nguvu inaisha. Na unajua tunafaa tule ile chakula iko na ya kuinua kinga ya afya, kwa sababu kinga ya mwili wako ikiwa chini, ugonjwa na unazidi. Ni lazima kila wakati unakula chakula ile iko na madini yote.
Haya, sasa tumesema pengine mtu achemshe ndizi yake anywe na hiyo chai ambayo ni chai ya kienyeji, hiyo ya kama ni green tea, kama ni nini, hiyo peke yake itamtosheleza.
Kienyeji, yes. Ama anaweza kunywa uji. Tuna wimbi, Tuna ile muhogo, asieke sukari.
Lakini asitie sukari. Kwa hivyo watu wa saratani huwa sukari kwao inakuwa ni unaitoa katika mlo wako kabisa.
Unatoa sukari lakini unaweza ongeza asali.
Asali.
Asali pia ni mzuri, lakini asile asali mingi pia, kwa sababu asali pia ina ile sukari, kiwango ya sukari.
Na ukizungumza kuhusu asali Jane, siku hizi kumekuwa na wafanyabiashara wengi wanachakachua sana.
Yes.
Tunafikiri tunakunywa asali, kumbe tunakunywa vitu vingine. Utajuaje kwamba hii asali ninayoitumia ni asali halisi?
Asali ile halisi ukimwaga hivi, tuseme uko na chupa, kwa mfano hii ni chupa, unaiangalia ndani, uangalie kama iko na vidudu vidudu ama majani majani ama uchafuko. Asali ile iko na afya njema ama ile mzuri ni ile unaangalia ndani na haina uchafu yoyote.
Ile uchafu maanake wanakwenda wanaweka mpaka wanaweka nyuki nini ndani.
Kuna wale nasikia kwa kusikia. Kuna wale wanaweka ndizi wanachanganya ndio iwe mzito.
Ndizi za kula.
Ndizi hii mpi hii ndizi.
Na haiozi.
Sasa unajua hiyo ni hatari kwa sababu ikioza itakuwa ni ya kuharibu mwili. Kuna wale wanaweka, nasikia wanaweka ile uchafu wakishatoa asali wanachanganya pia hivyo. Lakini hiyo si halali kwa sababu unajua ukiuzia mtu kitu si mzuri ni kuharibu, na tunajaribu kusaidia hii ugonjwa ndio usienee sana.
Sasa ulikuwa unatueleza ukiangalia inakuwa ni transparent.
Ukiangalia hivi, ati nikiangalia hivi naona pande ile ingine. Na ni vizuri uwe unanunua na ile iko na jug ile ya glass, ile si plastiki sana, kwa sababu pia plastiki pia inachangia kwa sababu ya kile tunaita carcinogenic. Iko na hiyo chebechebe za saratani.
Jane, mkija hapo kwenye plastiki ni kizungumkuti hicho. Maanake tunajua vitu vingi ambavyo tunauziwa viko ndani ya plastiki. Na hiyo ni dhana tu ama ni kitu ambacho kimethibitishwa?
Hiyo ni kitu ile iko, kwa sababu plastiki yoyote
Imethibitishwa. Kwa hivyo katika nyumba zetu tujaribu sana kuondoa vyombo vya maplastiki tukiwa tunanunua vitu pia.
tukiweza, naweza advice wajaribu kutoa hiyo plastiki. Kwanza wasieke hiyo plastiki kwa microwave, kwa sababu pia hiyo inachangia. Kishapata moto, hizo makemikali zinaweza fanya mwili iwe na ama ifanye hiyo saratani iendelee. You know, it can aggravate the cancer. So ni vizuri.
Haya, sawa sawa. Ulikuwa unatueleza sasa asali ni kuiangalia, kwa kuiangalia tu utajua hii ni asali. Kuna wengine wanasema sijui ukimwaga inafaa kuwa ina mtiririko, isiwe inakatika.
Pia ukimwaga iko na mtiririko kama maji. Pia kuna vile unaweza ukila unasikia ile taste yake. Kuna ile original iko na tofauti na ile si original.
Tofauti gani?
Tofauti hii original haina sukari mingi kama hii ingine, kwa sababu hii ingine wamejaza, wameongeza sukari. Wengine wanaweka ile inaitwa sukari nguru. Ina sukari ngutu ndio ikue na uzito.
Okay, sawa sawa. Sasa tuelekee haraka haraka katika ile lishe haraka haraka, manake muda hauko nasi. Nataka utueleze hii ni lishe asubuhi. Umesema mtu anaweza kunywa chai na ndizi, pengine nadhani na muhogo. Hapa tuna muhogo pia.
Anaweza kula na ndizi, tuna muhogo, kuna ile tunaita viazi tamu, kuna mahindi, hii mahindi chemsha.
Kiazi tamu hicho.
Unaweza kula pia asubuhi. Najaribu kuondoa mkate kwa sababu wengi wanajua brown bread.
Wamezoea mkate.
Sasa tuzizoee mkate tu. Kuna hii mahindi, kuna hii muhogo, kuna hizi ndizi, pia kuna viazi tamu, kuna ile ingine tunaita nduma, pia hiyo ni mzuri ya asubuhi.
Asubuhi tumeshaimaliza, twende mchana sasa.
Asubuhi tumemaliza. Mchana sasa tuna ile ugali yako.
Ugali mweupe wa kawaida hauna neno.
Unaweza kula tu hiyo ugali kama huna ile ya kisiaga, unaweza kula tu hiyo ile uko nayo, hii ya dukani unaweza nunua.
Siku hizi dukani wameandika iko fortified.
Huwezi jua kabisa kwa sababu ni biashara pia. So hiyo iko ile uko nayo unga. Sitaki useme hautakula kwa sababu hauna ile halisi.
Ukishapika ugali yako, hakikisha uko na boga hii ya kienyeji. Unaona spinach pia ni mzuri. Kuna hii tunaita terere, hii mchicha.
Mchicha.
Hii ni boga mzuri sana, ina kila aina ya madini, inasaidia mwili kujenga mwili. Unaweza kula na ugali, unaweza kula na chapati ile ya brown, unaweza kula na wali, unaweza kula na ile tunaita mukimo iliyo.
Na wali pia. Sawa sawa. Na jioni tunaambiwa jioni mtu anastahili kula chakula kidogo. Ni chakula gani ambacho unapendekeza mtu ale jioni?
Sasa ile ya jioni, badala ya kukula vile ulikula ile mzito mchana, ningewahimiza wakule matunda peke yake jioni.
Matunda peke yake jioni. Mtu atalala kweli?
Anaweza lala.
Huyu ni mgonjwa ujue, na ana madawa anatumia.
Anaweza lala. Unajua anatumia madawa ni kweli, lakini unajua matunda iwa iko na nguvu pia, kwa sababu sasa ukila alafu uende ulale, unajua hiyo chakula itakusaidia kwa sababu ni mzito.
Okay.
Wengi wanasema wako kazini, wanafika nyumbani saa 4. Ukila saa 4 na pengine ulale saa 5, hiyo chakula haitakusaidia.
Sawa sawa. Huyu ni mgonjwa na mtu wa kawaida nadhani pia akitumia mtindo huu inakuwa bora zaidi, sio?
Inakuwa ya mzuri kwa sababu tazuia. Si mgonjwa tu anafaa kule hizi. Kila mtu anafaa kule hii kwa sababu kuna kuzuia ule usifike pale.
Kuna swali moja nitaka kuuliza kuhusiana na matunda kwa vile nayaona hapa. Wengine wanasema kwamba matunda mtu anastahili kula sijui dakika 30 kabla ya kula ama dakika 30 baada ya kula. Ukila matunda wakati unapokula chakula inakuwa hayafanyi kazi, ni kweli?
Hiyo ni swali mzuri sana. Ni kweli ukiwa umekula kama saa hii ya mchana, usile matunda kama dakika 10, unaweza kaa kama saa. Ukimaliza saa ndio ile umekula ikue imesiagika na imeenda kusaidia mwili. Sasa ukila hii itakuwa kwa usaidizi kwako, kwa maana haitachanganya na ile ya mchana.
Kwa hivyo tukila matunda tupatie nafasi yafanye kazi ndio tuje tule.
Utapata nafasi. Yes.
Habari ile ya kuwa umeserve chakula alafu matunda yako pale mbali hapo, mtu akimaliza kula ugali anachukua matunda, hiyo haifai, haisaidii.
Hapana, haifai. Hiyo haisaidii kwa sababu kila boga ina nafasi yake.
Haya, sawa sawa. Huko juu naambiwa kwamba tuondoke, lakini na mimi ninapoona vyakula unajua napenda sekta hii. Nasikia tu tuendelee. Kuna hili tunaliita tango nadhani Kiswahili eh? Wengine wakiona hivyo wanashindwa, hichi chakula mara nyingi tunapikia watoto. Mtu mzima pengine ni kuchemsha tu na kula na hakina ladha ya kuridhisha. Ni vipi ambavyo tunaweza kutumia vyakula kama hivi tukaviingiza katika vyakula vyetu vya kila siku ikawa tunatumia?
Hii iko unaweza tumia na kuichemsha ukachanganya na viazi, ama unaweza changanya na hii, unaweza tengeneza chapati na hii
Wakati unapokanda chapati ukaongeza
unakanda pamoja, unapika. Unaweza itengeneza kama maji ya boga uikunywe.
maji ya mboga vipi yani?
Unaiweka kwa mashine, unatoa ile maji ikiwa bichi, ikiwa bichi hivyo.
Oh, ikiwa mbichi hivi ama baada ya kuchemsha?
Hii pia ni mzuri, inasaidia kama vile nimeona unajua kuna juisi ya hii, kuna juisi ya hii, na unachanganya, unaweza changanya pengine na hii.
Kama vile unavyokunywa juisi ya carrot. Kwa hivyo kuna juisi pia ya hii. Na unaichanganya na kitu ama hivyo hivyo?
Hii ni cucumber.
Cucumber.
Na pia kama huna mashini ya juice unaweza kula ikiwa hivi tu bichi. Pia ni mzuri, inasaidia kuzuia hiyo chembe chembe kupanda, kuongezeka. Nikisema hivyo kuongezeka. Pia kuna hii kitunguu pia ni mzuri kwa wale wako na ni ya kusafisha damu, pia inasaidia. Kuna hii tunaita hii tangawizi ni mzuri, inasaidia kuosha damu na kusaidia hiyo circulation ya damu.
Tangawizi.
Kuna hii ni fat burner pia, garlic mnajua kama unaweza kula hivyo ikiwa ukatakate uchanganye na boga ikiwe ni salad, waweza kuipika nayo, waweza kuila hivyo pia peke yake na maji, itakusaidia pia.
Kitunguu saumu. Kama tembe za dawa vile.
Unaweza kula hivyo kwa wale wako na BP ni mzuri pia. Inaweza saidia.
Okay.
Tuko na hii, si hii tu, tuko na boga mingi, aina mingi inaweza saidia kwa ule mtu ako na ugonjwa wa kansa, na tunawahimiza wakule chakula vya Asili, tafadhali.
Vyakula vya asili.
Hiyo ndio iko na usaidizi mwingi zaidi kuliko hizi chakula zingine ziko.
Na nadhani pia tusisitize uwe ni mfumo wa maisha, sio tu kwa wagonjwa bali kwa mtu tu maisha yake ya kila siku.
Sio tu kwa wagonjwa, pia kwa watoto tuwalishe hii, watu wazee wote, kila mtu, kila mtu.
Sawa sawa, Jane, ningependa sana tuendelee, lakini Mercy Chege ananiambia kwamba muda wetu umekwisha. Kuna watu wanasubiri kuangalia vipindi vingine ambavyo vinakuja baada ya Sema. Hivyo basi mada kama hii bila shaka tutajaribu kuja kuipanua wakati mwingine katika siku zinazokuja. Maanake lishe ni kitu kimoja muhimu sana na hatuwezi kukaa bila kukizungumzia.
Ni muhimu kabisa. Ni kweli.
Hivyo basi nasema asante sana Jane kwa kuja hapa kuja kuzungumza nasi.
Asante sana, nimeshukuru, nimeshukuru, nimeshukuru kabisa. Asante sana.
Na mtazamaji, basi sisi tutakomea hapo kwa leo. Tunasema shukran sana kwa muda wako uliotumia. Basi Mercy ananitatiza, ananiambia 3 2 1, sasa muda nitoke. Okay, sasa basi nadhani nitamalizia hapa nikiwa na Jane. Haya, tunasema asante sana kwa muda wako wote ambao umetumia kutizama Sema na Citizen. Mimi ni Mwanahamisi Hamadi, mgeni wangu hapa ndani ya studio amekuwa ni Jane Wanjiru ambaye ni mtaalamu wa lishe. Hadi wakati mwingine tutakapokutana, kwa heri.